Bwana aliye mbele yetu ni Mikoi Kisugu, kijana wa mama, kijana wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye huyu ni mwanachama mshabiki mkereketwa Mndewa, mkulungwa wa klabu ya Simba, ambaye ana furaha tele, furaha iko pomoni kabisa baada ya kuishuhudia klabu yake anaipenda kwa moyo, klabu ya Simba mnyama Lunyas boli inatembea, wakimrarua Al Ahli Tripoli goli 3-1 na kwenda hatua ya makundi. Hii inakuwa ni rekodi kwenye ukanda wa CECAFA kuishuhudia klabu ambayo inakwenda kwenye hatua ya makundi kwenye mashindano ya vilabu ukijumuisha klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Mikoi Kisugu, jana ulikuwa uwanjani, nataka utudodose kidogo kwa nasaha za mchezo ulivyouona jana, kabla ya mchezo na mchezo ulivyoanza mpaka unakamilika. Pressure ilikuwaje kwako na mchezo ulikuwa wa aina gani kwa macho yako ya ushabiki na uchambuzi?
Kwangu kusema kweli lazima niseme kwamba haikuwa na pressure kubwa, kwa sababu historia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara nyingi tunapokwenda pale, kusudi letu kuona namna ambavyo timu inapata matokeo na ule uwanja mara nyingi tunaamini uwanja wa nyumbani, na mara nyingi tunapocheza pale huwa tunapata matokeo mazuri, lakini kimsingi sikuwa na pressure kubwa. Niliamini kwamba tunakwenda kufanya kile ambacho wana Simba wanahitaji kukiona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa Isihaka, Mungu wa Yakobo ametenda, amewapa nguvu vijana, wamekwenda kupambana. Walikwenda kupambana kwa ajili ya timu yao ya taifa ya Simba, lakini pia wamekwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki wao. Kimsingi sisi kama mashabiki tunashukuru, malengo yamekamilika.
Simba makundi, malengo yamekamilika, mission imekuwa kamili mliotaka kuifanya, mission haikukataa. Simba alitangulia goli moja. Baada ya kutangulia goli moja, nyie mashabiki kama mlizizima kabla ya Kibu D Kibudenga, mtoto mtoro kurudisha Simba mchezoni kwa kufunga goli moja na Simba kwenda mapumziko akiwa 1-1. Kipindi cha kwanza kwako kilikuwa ni kipindi cha namna gani hasa ukitazama Simba yako ilivyokuwa inacheza?
Sikuwa na pressure hata kidogo.
Hata ile goli lilivyoingia?
Goli lile linaingia, goli lile lilinipa vitu viwili.
Sawa?
Kwanza ilinipa confidence kuona Simba ndio anakwenda kupata ushindi.
Kwa nini? Wakati mmetanguliwa.
Historia, record ndivyo inavyoonyesha. Tarehe 23 Desemba 2018, dakika ya 14, Nkana Red Devils na Simba Zambia, rejea historia. Alan Chisara kujionea vijana mjini anamtikisa kule. Fullback wetu wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala anapiga cross ya ndani. Pasco Wawa akiamini kwamba Bwalya yuko offside, anapenda anapiga free header ya kichwa, ngoma imo. 2018.
Miaka mingi.
Toa hiyo. Rudi historia 2002 Simba na AS Vita.
Club. Fabrice Luamba ngoma ndani.
Hapa ngoma ndani, hapa Kazadi ndani, hapa Mayele ndani, hapa Tuisila Kisinda ndani.
Kazadi ndani. Tuisila ndani.
Dakika 18. Dakika 18.
Tena.
Simba tunalala hiyo. Yule mchezaji wakati yuko kijana. Yule wakati yuko kijana. Pasi zinapigwa 4. Aishi Manula anaiweka pap kwa fullback wetu wa kulia, kama unamkumbuka yule alikuwa anaitwa Zana Coulibaly.
Coulibaly.
Sawa?
Ndio.
Coulibaly anaingia nayo ndani, anapiga pasi ya ndani. John Bocco Adebayo kama ana control anaipisha. Haruna Niyonzima anaiweka ile. Nani John Bocco anaiweka ndani? Haruna Niyonzima kama anafanyaje? Anaipisha. Mchezaji yule wakati yuko kijana anaikanyaga ile.
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C.
Yule yule anaiweka. Simba wanafuzu. Maana yake baada ile goli la jana kufungwa, historia ilinirejesha. Na nyinyi hamkuwepo,
Hatukuwepo.
lakini waliokuwepo watanisikia kupitia vyombo vyenu vya habari. Niliwaambia ili goli linanikumbusha Nkana Red Devils ya Zambia, Alan Chisara. Kwa hiyo mimi sikutetereka. Nilijua moja kupatikana goli hili mapema ni kwenda kuongeza chachu ya spirit ya upambanaji wa timu yetu. Na ukitaka kujua hilo, Kibu Dennis anakwenda kusawazisha ule mpira, John Charles Ahoua anauokota kwenye nyavu. Kibu anawaambia wenzake twendeni kati.
Shangilia.
Shughuli tuliotumwa na wana Simba bado haijakamilika. Kwa mimi binafsi lile goli ni moja kunipa nguvu kuona namna ambavyo leo tunapata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kipindi cha kwanza kikaisha 1-1. Mkawa bado na matumaini na chama lako kwamba hii ndio njia yetu hivi hivi. Kipindi cha pili Chuma inaingia kunyavu, Ateba striker wa ball, striker wa kiwango cha juu kabisa kwenye kikosi cha kocha Simba, anairudisha Simba mchezoni. Waarabu wakanyanyua pressure juu. Nataka uniambie goli la pili kwako la Ateba, si ndio? Ilikuwa ni goli la namna gani wakati umekaa kwenye kundi au nini tena?
Goli kwanza la Ateba lile lilikuwa kipindi hicho cha kwanza.
Ni Ateba ni Kibu Dennis?
Kibu Dennis na Ateba.
Okay, na Ateba, ye baba, ye baba, ye baba, twende.
Maana yake unapozungumzia Kibu Dennis na Ateba, unakwenda kuzungumzia goli la kwanza Jonas Gerald Mkude, unakwenda kuzungumzia goli la pili la Meddie Kagere.
Wewe huyo. Wewe huyo. Hehe. Mwana kulitaka.
Waswahili wanasema siku zote ukiona kilemba kimechafuka basi jua msuli hautamaniki.
Kabisa. Kwa hiyo goli la kwanza lilikukumbusha shuti la kilomita mita 30, shuti la umbali mrefu.
Jonas Gerald wakati Mkude anafunga kipindi kile na Mkana, lakini pia Simba waliokota mpira wakasema twendeni kati.
Twendeni kati. Vile vile.
Kagere anafunga goli off time kasoro sekunde.
Vile vile. Huku nako Ateba alifanya hivyo hivyo.
Ateba anaweka off time pa! Kasoro dakika mbili watu wanakwenda kupumzika 2-1. Sema kama unavyosema mbili ngapi?
2-1. Mganga wetu mzuri.
Sio mganga. Isike.
Vitu vinatokea vinafanana namna hiyo kweli sio?
Miaka 15 iliyopita Simba Sports haijawahi kupata mwalimu bora kama Mwalimu Fadlu.
Simama kwanza. Hapo sasa unataka kunitoa kwenye hali ya jana unaleta kwenye hali ya leo. Simba imecheza makundi klabu bingwa barani ikiongoza kundi ambalo limesha na Al Ahly. Leo unaniambia kocha ambaye anaipeleka makundi Simba shirikisho anakuwa ni miongoni mwa makocha bora wa miaka 15 ya klabu ya Simba. Sielewi.
Ubora wake mimi naamini
Usicheke.
Watanzania hatuzidi wanne kumuelewa pindi endapo Simba inapocheza ndani ya pitch. Baadhi hata hao watabiri wameshindwa kung'amua ubora wake. Nenda kaangalie registration za nani zake, sabu zake alizozifanya. Nenda kaangalie. Simba unaizungumza wewe inakwenda kuongoza makundi, ndani ya mechi mbili Simba imekufa goli 10.
Ikaongoza kundi
Tumechezea na AS Vita, tumechezea na Al Ahly.
Waarabu.
Leo Mwalimu Fadlu anacheza mechi ya 8 toka aje kwenye Tanzania. Nenda kaangalie karuhusu goli ngapi, kafunga ngapi.
Kapoteza mchezo mmoja kwanza na Yanga, hii usiweke mbali, lakini katoka sare pia na Waarabu ugenini, lakini pia katoka sare kwenye mechi katika zile mechi za kirafiki Al Hilal Omdurman.
Usibabaike, sema kwenye mechi 9 alizocheza karuhusu goli 3. Mbona unazunguka?
Karuhusu goli 3 Fadlu Davids, manake ndo, lakini michezo hii inajumuisha na michezo mingine ambayo sio ya ushindani, si ndio? Kwa hiyo huu ni ubora wa Fadlu Davids.
Brother,
Na hizi ni wiki 6 tu akiwa na Simba.
nyinyi waandishi
Sawa, Mafarisayo.
na baadhi nyinyi mnaita wachambuzi, lakini nasema watabiri.
Mafarisayo. Sawa.
Mnaamini Simba sasa hivi imekamilika au ndo kwanza inajengwa?
Mimi Simba ipo Simba, je, kwa sifikiriagi Simba inatengenezwa. Mimi nikiona Simba naiona Simba tu.
Ama hakika nimekubali kuna muda mwingine hata shetani anakubaliwa upo.
Simba kwa level yake
Nyinyi waandishi ndio mnaokaa mnawaambia watu, mnasema Simba hii changa inatengenezwa. Sasa kama leo tunakubaliana Simba hii ndio inatengenezwa, ikikamilika inakuwaje?
inakuwa zaidi ya Yanga.
Hii
Yeye ikikamilika inakuwa zaidi ya Yanga.
kwani sasa hivi sio zaidi? Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Nikumbushe, tutarudi kwenye kipindi cha pili cha mechi. Tuendelee.
Nyumbani kwako ukiwa unaishi kijijini, alafu akaja mwamba mmoja akakwambia, bwana, mimi nimerudi kijijini kuja kulima, lakini kusudio yangu cha kwanza nikiondoa kile kichaka ambacho ndani yake kuna mingunguti, midimpoli pamoja na mkuruti, alafu mkononi ana wembe, mcheki, mwombe wewe muongo.
Ah, wale waongo.
Kichaka unaweza kuikata kwa wembe?
Haiwezekani. Kichaka kinataka sururu, mapanga, fyekeo kwa.
Si walisema wao wanataka kujificha kwenye lenki? Waleteni twende tukakae sasa kwenye lenki tuwaulize nini kipo.
Wao wamekwenda makundi klabu bingwa barani Afrika.
Lenki zinaandaliwa na nani?
Kafu.
Wao walivyoamua kusema kwamba tunakwenda kukiondoa nini? Kichaka kilikuwa cha nani?
Kichaka cha Simba renki ya nani?
Swali moja dogo na kula ofa zote kunywa maziwa, wameondoa?
Hawajaondoa. Maziwa kwa wapi? Leo nataka nipite kwenye maziwa Jumatatu hii. Hawajaondoa kichaka bwana Yanga.
Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba ule mwimbo wa Baba Jeni, unajua?
Baba Jeni bye bye au?
Mimi nimweleze nani?
Aliponiacha kituo cha basi, mimi na watoto na mvua inanyesha, baba Jeni oh, baba Jeni yo yo yo.
Nataka nifike paka dakika 10. Hii nyimbo Baba Jeni miaka gani hii? Maana mimi mdogo kidogo.
Juzi tu hiyo 20 yo.
Hii juzi.
No, 2000.
Oh, 2000.
2000 yo.
2000 mpaka leo je?
Juzi.
Miaka 20. Tena 24.
Juzi.
Sio juzi.
Baba Jeni bye bye, leo ninakupenda mume wangu. Baba Jeni bye bye.
Kwa kichaka akikatu na Topaz, si ndio?
Huwezi, huwezi, huwezi. Waandishi wa habari tufike mahala lazima wapishe tu bora wa Simba.
Ishapita.
Jana Simba wakati ana qualify kwenda group stage ya shirikisho ni mara ya 6 mfululizo. Champions League mara 4, shirikisho mara 2. Sio kitu kidogo.
CECAFA ipo hiyo timu. Kwanza nakupa hiyo chukua. Yaani Simba ni baba lao kwenye ukanda wa CECAFA. Hakuna klabu ambayo huku kwetu imefanya haki yake.
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mwenyewe.
Hapa inabidi tuwape Simba haki yenu. Mnastahili, mna deserve. Nyinyi ndio walimu.
Leo naizungumzia ukanda wa CECAFA haupo. Sio ukanda wa CECAFA tu. Historia inaonyesha na rekodi ziko wazi. Timu za Afrika huwezi kuzipata 10 ambazo ni standard kucheza ligi ya makundi. Timu 10 zilizocheza mfululizo hazipo.
Tumeanza second leg eh? Barani Afrika zipo timu 10 ambazo zimecheza mara nyingi kuishinda Simba. Bara zima lenye nchi 56.
Nimesema hivi, narudia tena, huwezi ukapata timu 10. Maana unaweza ukahesabu 1, 2 ukaishia kwenye 5, kwenye 6 ambayo ndani yake Simba Sports ipo. Historia.
Hapa Yanga inabidi wajifunze sana. Yanga inabidi wasio mgumu.
Na ndio maana wao wenyewe wanajua. Juzi wakawatangazia umma tunakwenda kufyeka kichaka walichojifichia. Kwa hiyo wawaeleze washabiki wao, wawaeleze wanachama wao, kile kichaka cha Mpingo tumeshindwa kwenda kukifyeka na nini? Na topazi yetu.
Na Topaz. Inabidi sururu na ile chainsaw.
Mkunguti unaujua?
Sasa mkunguti ndio hujui. Zaidi ya mpingo ama?
Niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wanajitoa juu ya timu yao. Takwimu ambazo sahihi watu 45,000 walikuwepo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jana. Lazima tuchukue nafasi hii napongeze sana msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kwa sababu yeye ndio moja ya chachu cha mashabiki kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia niwapongeze wachezaji wa Simba kwa sababu naamini ukiachia kuhamasishwa na Ahmed Ally, entertainment football inawavutia mashabiki wa Simba kuja kuona. Na hii sio mashabiki wa Simba tu.
Na mashabiki wa Yanga.
Jana kiongozi bosi wao usimemuona.
Yaani umeona tajiri.
Sasa wewe, mimi ndio maana nikasema mtu wa mpira huwezi kwenda kukosa kuona burudani ya Fernandes Debora.
Ukasemaje? Aya.
Mtu wa mpira huwezi kukataa kwenda Benjamin Mkapa kuona taaluma kubwa na uwezo mkubwa wa mgeni rasmi
Aya. Ngoma Yusufu Ali.
Ali Kagoma. Huwezi kwenda kuangalia beki bora ndani ya miaka 15 ameweka standard kiwango chake kile kile hakijashuka, Mohamed Hussein Tshabalala.
Hiyo shua. Hiyo huyo bosi wa mwanangu kabisa huyo Tshabalala kafanya kazi kubwa sana.
Na ndio maana jana ukiangalia 60% ya management ya Yanga walikuja kufuata burudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wamelizika.
Hivi hivi wana burudani eh? Kwani kwao si sita mpaka she.
She, hii ushahidi ninayo. Ghalibu, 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 Ghalibu kanyanyua mguu, makofi kapigia chini.
Nongwa.
Haki ya Mungu.
Usiapie Mungu wewe.
Mimi nakuhakikisha ninayo video. Ghalibu goli alofunga Barua kataka kunyanyuka, injinia kamtuliza, tulie mzee basi.
Usio. Akaambia uko sipo huko.
Ghalibu
Mwenyewe GSM.
mkurugenzi mwenyewe wa GSM Ghalibu tajiri, sio bilionea.
Tajiri, boss kubwa. Tajiri.
Bilionea yuko mmoja.
Nongwa. Bilionea nani?
Ah, wewe mjui herufi zake mbili tu, MO.
Najua. Mode wejisema mambo mengi. Kwa hiyo gari Yanga anafanya burudani.
Kwa hiyo kuna muda mwingine football entertainment inakuvutia kuacha shughuli zako kwenda kuangalia. Katika watu 45,000 waliojaa, Ghalibu Saidi alikuwemo.
GSM alikuwemo. Maana labda mtu anashindwa kuelewa.
Makofi kainamia chini, watu wakajua mzee anajikuna, kumbe anashangilia goli.
Engineer kauchuna. Presida kauchuna presida.
Kaona noma.
Kama hii sio kweli.
Kaona noma. Ila nawaambia kama kweli mnathibitisha Simba inajengwa,
Sawa. Basi kikamilika
Basi hilo bomu la B52. B, na niwaambie Simba Sports anakwenda kuwa bingwa shirikisho barani Afrika.
Mungu aepuke mbali, mwalimu asije akakonda.
Moja ya sababu ya Simba kwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika, umoja, mshikamano. Umoja nilioona jana, mshikamano niliona jana, slogan ya jana ya Simba niliona kusimama kwenye nguvu moja. Nguvu hii Mungu akatusimamia tukaendelea kushikamana hivi, wallahi na hapa Simba anakwenda kwa bingwa shirikisho. Tunapokwenda kupanga makundi haya, yanapokwenda kupangwa na shirikisho, Simba anaingia kwenye poti 1, ambaye kwenye poti 1 zinakuwa timu 4. Maana yake unazungumzia Zamalek ya Misri, unakwenda kumzungumzia ASR Berkane, unakwenda kuizungumzia Simba Sports, unakwenda kuzungumzia USM. Maana yake unapoenda kuzungumzia poti, hawa wanne hawatakutana.
Aya. Koslo.
Unashuka
Kwa utapewa watu wengine huko.
unapiga watoto. Na sisi tulichotafuta kwenye kombe hili sio kucheza fainali, sio story.
Nimeshacheza miaka 53.
Story kuiona Simba na kwenda kuwa bingwa shirikisho barani Afrika. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya.
Lakini ubingwa wa ndani umeuona.
Unajua hizi nini?
Sasa hapa nashinda kuelewa, hapa naona nywele ndogo ndogo.
Nywele hizi.
Nywele.
Wewe unauliza nywele kichwani.
Kwa hiyo Simba anakwenda kuchukua na ligi kuu.
Na ili ukitaka kuamini unakwenda kuchukua ligi kuu tarehe 26 saa 2 usiku kwenye timu bora. Mimi naamini Tanzania vilabu vitatu bora lazima uhitaji Azam. Na waheshimu sana, lakini tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Azam.
Tarehe 29 26 ya Jumatatu.
26 katika uwanja New Amaan Zanzibar.
Mnakwenda kuokota tatu.
Brother, dhamira na nia na uwezo upo.
Safari ya ubingwa ndani inaendelea, si ndio?
Huwezi ukaenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho.
Alafu
Huwezi kwenda kushiriki Champion League bila kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani.
sasa
Umuhimu tunaochukua mechi ya kesho kutwa ni mkubwa tofauti na umuhimu tunaochukua mechi dhidi ya Al Ahly.
yaani kwamba Azam atakutana na booster zaidi ya hii ya Al Tripoli mzee wangu.
Isike, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine.
Nakubali. Kwa kizazi nacho Azam. Tena sio kidogo.
Namwambia sana kakaangu
Nani?
Nasoro Idrisa Faza.
Unajua point wewe. Mjini huwezi kufa. Mzee Faza unamwambiaje?
Namwambia sana kakaangu Swaiba wangu wa karibu Popat. Sisi ni ndugu, lakini tunapofika dakika 90 mnyama alipotaka pointi zake 3 tupishane mbali. Wao wapite kulia, sisi tupite kushoto. Wao wapite kushoto, sisi tupite kulia. Tunahitaji pointi 3 siku Alhamisi kuliko kitu kingine katika
Japokuwa nyinyi ni ndugu.
Isike. Waswahili wanasema mkono mtupu, tunahitaji kwenda Zanzibar.
Lakini kaka nakuelewa. Kaka Azam ina Faisal, mchezaji bora, kiungo bora wa ndani mpaka sasa kwenye ligi yetu. Yupo kwenye performance bora, juzi wakimfunga KMC goli 4 mlishuhudia na akawa man of the match. Ukiwa unataja kina Popat, unataja kina Zaka, unataja kina Mzee Fadhal, unatakiwa ukumbuke pia mchezaji aliyefunga goli timu ya taifa na kutengeneza goli la pili timu ya taifa juzi na Guinea ugenini ni Faisal, jezi nambari 6, yupo Azam FC. Hii ya uongozi.
Katika wachezaji duniani lazima niseme ukweli, na waheshimu sana Faisal. Huwa anaheshimu sana miguu yake miwili aliyomuumba Mwenyezi Mungu, kwa maana wa kulia anajua kuitendea haki kwenye pitch. Na mimi nimwappreciate sana Faisal kwa uwezo wake. Lakini Faisal anakuwa ndani ya Azam, Azam anakufa tatu, Faisal yakuwepo.
Alikuwa kumpeleka makosa.
Wanakwenda kufa tena New Amaan Complex. Haijawahi kutokea sisi Wandengereko na Wazaramo, Filigisi akapewa mtoto kwenye kula, labda mtoto akanunue barabarani.
Kuingiza na baba.
Hey! Zile pointi 3 za Azam sisi tunazifanyisha na Filigisi tena kuku wa kienyeji, soma kuku yenu haya. Sababu mtoto sha.
Male Faza.
Tunamheshimu Faisal.
Naam. Na mnampenda.
Kuna kijana mwingine ukimwondoa Faisal pale namheshimu sana, anacheza midfield ya chini namba 6.
Nani?
Si umeelewa vizuri? Wale nani?
Kaongeza mkataba juzi jana.
Kaongeza juzi mkataba yule. Sio vizuri?
Midfield na kutu sana.
Na appreciate sana washukuru.
Lakini Firigisi
Lakini Simba tunahitaji.
kwa Firigisi hawezi kutoka.
Simba tunahitaji kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Simba tunahitaji kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Ampata tena shirikisho.
Tunachoamini sisi uwezo wetu ni kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema kuteleza sio.
Kuanguka.
Tunahitaji kurudi mwakani kuiona Simba na kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio dhamira ya Simba hiyo, si ndio? Nirudishe jana kipindi cha pili, nilipe hadithi ya kipindi cha pili. Kumefungwa goli na Simba wakasema ni goli. Ateba alikuwa anatengenezwa na Ahoua na bahati sio nzuri, mwamuzi wa pembeni akasema ni offside. Lakini baada ya pale mashabiki wengi wakaamini lile ni goli lao lingine walipata mchezo, lakini baada ya hapo kijana mdogo kwangu mimi hapa ndipo ninapomshukuru na kumkumbuka kocha wa boli Juma Mgunda. Msimu uliopita aliamua kuingiza vijana wawili kwenye mabavu yale, huku Chasambi huku Barua. Barua huyu anakwenda kuiandika barua ya matumaini ya mashabiki wa Simba kwenda hatua ya makundi shirikisho barani Afrika. Nataka unipe simulizi ya goli la Ateba lilokuwa offside, lakini unipe shinikizo la namna ambavyo unamuona Barua kwenye kikosi cha Simba kwa sasa.
Goli la Ateba
Lililokataliwa, maana ukisema goli itakuwa ni
lililokataliwa, sisi kwa ukubwa wetu kama Simba tunakubaliana na maamuzi ambayo yapo. Sisi watu wa kulia lia, sio goli, kwa goli tumejiwa.
kuna hizo
Pale kuna matukio mawili yamefanyika.
Nipe nini?
Moja goli ambalo mwamuzi hakulikubali, tunakubali. Lakini wakati mwamuzi anakataa lile goli, Ateba anashangilia, mpira tayari umefanyaje?
Umeanza.
Umeanzwa.
Huu ni
Sio uni. This football kanuni inaruhusu.
okay, ndio maana Fadlu alikimbia ndani.
Kanuni inaruhusu. Na ile Simba sio mara ya kwanza kutokea. Sisi iliyotokea ile Libya na hawa hawa, lakini sio timu hii. Emmanuel Anodi Okwi anapiga msumari wa tatu. Okwi anashangilia, anatizama, anaambua mpira kona. Juma Kaseja akaudaka, anamwambia huku nje tucheze. Ukiwa klabu kubwa lazima kuna njia unapita.
Sumu. Kweli mtu sumu. Sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza, nendeni mkatafute hizo klipu zipo.
Mnamuua Mlibya
Okwi anapiga mashine.
tatu kunyavu.
3-1, hilo moja la ugenini linatupeleka. Okwi anashangilia akinama hivi anakuta yuko peke yake, hapo anashangaa vipi anabua mpira kona kule. Bado kanuni inaruhusu. Na nichukue nafasi niwakumbushe baadhi ya timu.
Sawa? Sawa?
Mwamuzi mkiwa wachezaji huku 11 huku akiwa wachezaji 9 na mamlaka kuanzisha nini? Mpira. Tukitaka staili kama ile mpira usianzishwe, mchezaji wetu alikuwa mmoja, alitakiwa wa upande wa nani? Wa Al Tripoli ya Libya. Pale mwamuzi asingeweza kuanzisha nini? Mpira.
Jamaa unajua sana mshikaji wangu. Sawa twenzetu mwanangu. Kwa hiyo kumbe sijui hii. Ya, leo ndo nimejua kutoka kwako. Kumbe ili mpira usingeanza jana, ilitakiwa Debora Fernandez Mavambo awe kwa Arabu. Refa angesubiri Mavambo aje huku.
Kwa sababu huwezi kuanzisha mpira ukiwa eneo la mwenzako. Lakini sisi mistake waliofanya wachezaji wetu katika kushangilia, watu wote walitoka kwenye eneo la nani? Tripoli Libya. Alafu wachezaji wetu wengine wakawa wamebaki kwenye upande wa Simba.
Basi.
Bado mwamuzi kikanuni ana mamlaka mpira kuuanzisha.
Kuna mtu kataja sana jana. Kuna mtu kataja sana Mabululu. Alitaja sana Libya, Mabululu. Mimi nchini nishamuona Fiston Kalala Mayele. Nchini nimemuona Meddie Kagere. Kwangu wao ni washambuliaji wawili bora kwenye zama zangu nikitazama mpira. Mimi sikumshuhudia Magwiji huko kina mzee kina Chela, wala sikuwashuhudia. Lakini nimemshuhudia Meddie Kagere, nimemshuhudia Mayele, nimemshuhudia Ben Boko, na lakini mimi Kagere na Mayele ni washambuliaji ambao wamenikosha zaidi pamoja na Kipre Tchetche yule. Huyu Mabululu alivyoimbwa ndivyo alivyo. Yaani ulivyomtazama wewe kwenye hizi dakika 180 kwao na kwetu.
Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri sana
Kama unaongeza sawa.
Lakini uzuri wake bado sio tishio kwa Simba.
Unataka na sio ukatuma kavu.
Uzuri wake
Sio tishio kwa Simba. Na kama unakumbuka wakati nimefanya interview nanyi nyuma, niliwaahidi kusema hatuendi uwanjani kwa ajili ya Mabululu, tunakwenda uwanjani kwa ajili ya Al Ahli Tripoli. Lakini binafsi ukimzungumzia Mabululu, lazima tukiri ni mchezaji mzuri. Lakini wewe umekimbilia kumfananisha Mabululu sana na nani? Na Meddie Kagere.
Kagere Mayele ambaye nimewaona
Mayele. Mimi yule Mabululu uchezaji wake namfananisha na mtu mmoja, Haruna Moshi Boban.
Rasta au ile slow au ile anaangalia chini au biology yake ilivyo, alivyoumbwa na Mungu.
Vitu vyote anavyovifanya, biology yake jinsi alivyo anafahamu Haruna Moshi Boban.
Sasa mbona
Hata namna ambavyo alivyocheza pale mbele anavyostick. Unajua Haruna Moshi alikuwa na stick sana namba 10.
okay. Kwa hiyo Mabululu mwanangu kule anafanana na Haruna Moshi sana tena. Yaani Haruna Moshi leo kidogo ka age inasogea, lakini ukimkumbuka
Kwa hiyo Isike, lazima tuseme kwamba Mabululu ni mchezaji mzuri, lakini amekuja na timu nzuri. Na mechi ya jana mimi nafikiri ilikuwa na hadhi ya finali ya Champions League. Afrika imecheza.
Afrika imecheza.
Sio Tanzania.
Afrika kushuhudia Simba ikifanya shughuli zake za kawaida. Mabululu akiwepo ndani na ameshuhudia moto wa Simba. Sisi
Sisi, unajua nyinyi mnamzungumzia leo Mabululu.
sasa tunaambia sisi Mabululu.
Nendeni mkamzungumzie Pastau.
Pesitao huyo
Anakuja nchi hii na Al Ahly ya moto. Al Ahly wanatoka kucheza vilabu bingwa duniani.
kombe la dunia la vilabu.
Anatoka kucheza bara la Amerika kule. Anafungwa 3-2-1 na Bayern Munich ile. Kocha muona nile yule nani yule huyu walomchukua kutoka Pitso Mosimane.
Kristo msemaje?
Pasta Umbichi. Wanakuja airport, nyinyi waandishi wa habari mliohoji, anasema tumekuja kuvunja mwiko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hiyo anachukua chuma moja hiyo, Luis Miquissone anapiga hivi na Mbagala Kimbangulile.
Kwa hiyo Simba bila kina Mabululu kazi nyepesi sana. Leo wamemchokoza Bea Ateba. Mimi binafsi naanza kuelewa kwa nini Mukwala amekaa. Mimi binafsi naanza kumuelewa kwa nini Fadlu aliruhusu Freddy funga funga kumlani.